Tunashukuru Mungu leo tukiwa na sikukuu ya kwanza, tupo katika kutembelea makaburi ama kuyadhuru ama kuleta chakula, na hakuna chakula chengine isipokuwa ni dua. Wenzetu washafika mbele ya haki, wanahitaji nao chakula. Chakula ni dua tu. Yaani si unaona watu wote hao wamekuja kufanya ziara makaburini, kusafisha, kuombea dua, kwa sababu wenzetu ndio washafika mbele ya haki, hawana kitu chengine ambacho cha ziada isipokuwa sisi tuliokuweko juu tuwaombee dua, ndio ambacho chakula chenyewe. Na sisi kuna siku Mwenyezi Mungu atatuhitaji, na sisi watoto wetu atachukua ile mifumo ambayo tulioitumia kwa wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tujitahidi tufanye pirika zetu, tukumbuke na muda ambao japo nusu saa tu au dakika 15 unakuja kutembelea makaburi kuwaombea. Hilo ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu anasema famayamal mithqala dharati khairan yara, yaani wema mduchi kwa siku ya Kiyama tutaukuta. Kwa hiyo na washauri wenzangu tufanyeni mambo mema na pia tusidharau kuja kutembelea ama kudhuru makaburi pamoja na kuwapa chakula, na chakula ambacho kile kile nilichosema ni dua. Kwa hiyo nashukuru sana nimepata fursa hii, na wewe mwenzangu usizembee, kwa hakika hujui kesho yako itakuwaje. Sisi ni wa Mungu, tunaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mungu na tunarejea kwa Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana, fursa kama unayo jikaze upate fursa tuje kudhuru makaburi ama kuwapa chakula. Wenzetu ndo washafika, hawaji juu isipokuwa siku moja tu ya siku ya Kiyama.